Hivi unakumbuka mnamo mwaka 1996 ambapo Tupac Shakur aliweza kupigwa risasi kadhaa na kupoteza maisha, lakini kitu ambacho kilibua hisia ni namna ambavyo kifo chake kilibua mambo mengi sana na mijadala ilikuwa ni mkubwa pale ambapo wengi wao waliamini kuwa Tupac Shakur ameweza kuchora dili na kupoteza uhai kimchongo, kwa maana ya kwamba bado yupo hai katika nchi moja hapa duniani ambapo anaendelea maisha yake mengine, na mara kadhaa celebrities wengi wameendelea kushirikishwa katika swala zima la kufeki kifo. Just imagine. Sasa utakumbuka baada ya miaka 30, kwa maana kwa mwaka 2026 kesi yake imeanza kusikilizwa upya na imekumba watu wengi ambao walikuwa karibu, akiwepo aliyekuwa mkurugenzi wa Label Records za Death Row kwa maana ya Suge Knight ambaye alikuwa akimpiga tafu sana na kuwa karibu na familia yake. Na mbali zaidi utakumbuka ameweza kuacha maagizo kwamba muda ambao yeye anakufa mwili wake uhakikishe kuwa unachomwa and then yale majivu wapewe watu wake wa karibu na familia yake kwa ujumla. Na mama yake alifanya hivyo muda mchache kumfuata Suge Knight ambaye alihakikisha hicho kitu kinaenda sawa sawia, na kilichoibua hisia zaidi namna ambavyo waliweza kuchukua majivu hayo kuchanganya na blank kuvutia bangi yao, si ndivyo? Yani just imagine majivu yanachanganywa na bangi and then wanavuta, kitu ambacho alikielezea Suge Knight ambaye alikuwa mkurugenzi na mtu wa karibu sana na familia yake. Sasa kitu kingine ambacho kimeweza kublack ni namna ambavyo baada ya miaka 30 kwa mara ya kwanza picha za Tupac Shakur zimeweza kuoneshwa tena, namna gani ambavyo alikuwa anapatiwa matibabu, lakini vile vile mwili wake ambavyo tayari ulikuwa ushapoteza maisha kwa maana uhai. Picha zimeonekana kadhaa huku mashabiki wengi wakiguswa na kile ambacho kiliendelea kwa nguli wao wa muziki duniani Tupac Shakur. Kitu gani ambacho una imagine kwenye ubongo wako time ambayo linapotajwa jina la msanii huyo wa 19 Left Stories hip hop duniani Tupac Shakur? Lakini story nyingine zinasema kuwa kutokana na kile ambacho alikifanya Tupac Shakur, aliwahi kuimba katika verse mbalimbali kwenye nyimbo zake ambazo mpaka sasa inasadikika bado ni unreleased, kwamba muda ambao yeye anakufa basi mwili wake uweze kuchomwa. Hoi, so poa. Yes, maoni gani ambayo ulionayo? Hii ni Mile Media TZ. Make sure kwamba una comment, una share na subscribe, and then utazidi kuwa mtu wa kwanza kupata hiki ambacho kinaitwa The Champagne Papi. One more time. Pide.